Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Julai 30, somo lisemalo kuelekea katika lengo. Hebu na tuombe. Mtakatifu Baba uishiye mbinguni, asante kwa siku nyingine. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo, niifikie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Wafilipi 3 mstari wa 13 na 14. Paulo alifanya mambo mengi. Alikuwa mwalimu mwenye hekima. Barua zake nyingi zimejaa masomo ya maana yanayoweka kanuni sahihi. Alifanya kazi kwa mikono yake kwa sababu alikuwa mtengeneza mahema, na kwa njia hii alipata riziki yake ya kila siku. Alibeba mzigo mzito kwa ajili ya makanisa. Alijitahidi kwa bidii sana kuwasilisha makosa yao mbele yao ili wapate kuyasahihisha na wala wasidanganywe na kuongozwa mbali na Mungu. Siku zote alikuwa akijitahidi kuwasaidia katika shida zao, lakini bado anasema, natenda neno moja tu. Majukumu ya maisha yake yalikuwa mengi, lakini daima aliweka mbele yake hili neno moja. Utambuzi wa kudumu kwa uwepo wa Mungu ulimbidisha kuweka jicho lake daima likimwangalia Yesu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yake. Kusudi kuu lililombidisha Paulo kusonga mbele licha ya shida na magumu linapaswa kumwongoza kila mfanyakazi Mkristo kujiweka wakfu kikamilifu kwa utumishi wa Mungu. Vivutio vya dunia vitawasilishwa ili kumvuta kutoka kwa Mwokozi, lakini anapaswa kusonga mbele kuelekea katika lengo, akionyesha kwa ulimwengu, kwa malaika na kwa wanadamu kwamba tumaini la kuuona uso wa Mungu linastahili juhudi zote na kafara ambazo upatikanaji wa tumaini hili unahitaji. Mwanafunzi mnyenyekevu kabisa wa Kristo anaweza kuwa mkazi wa mbinguni, mrithi wa Mungu wa urithi usioharibika na usiofifia. Laiti kila mtu angechagua zawadi ya mbinguni na kuwa mrithi wa Mungu wa urithi ule ambao hati yake ni salama kutoka kwa mharibifu yoyote, ulimwengu usio na mwisho. Ndiyo, usichague ulimwengu, bali chagua urithi ule ulio bora. Songeni mbele, himizeni njia yenu kuelekea katika lengo kwa ajili ya thawabu ya wito wenu mkuu katika Kristo Yesu. Hivi karibuni tutashuhudia kutawazwa kwa mfalme wetu. Wale ambao maisha yao yamefichwa pamoja na Kristo, wale ambao katika dunia hii wamevipiga vita vizuri vya imani, watang'aa kwa utukufu wa mkombozi katika ufalme wa Mungu. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo kuelekea katika lengo. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa somo zuri ulotupatia.
Asante kwa kutukumbusha kuwa katika maisha yetu haya tuelekee katika lengo ambao ni kurithi makao yako ya milele. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi.